Huwa napenda sana kuuliza wafanyabiashara ni kwamba hivi mtu ungekuwa na uwezo wa kuweza kuingia kwenye akili za watu, unadhani ungekuwa na changamoto kuweza kuuza? Kwa sababu ukiingia kwenye akili za watu kuweza kujua wanataka nini, moja kwa moja utauza kile ambacho wanakihitaji. Lakini changamoto kubwa ambayo inafanya wafanyabiashara wengi au wajasiriamali wengi kutokufanikiwa hasa kwenye mauzo na utafutaji wa masoko katika biashara ambazo wanazifanya ni kwa sababu hawaelewi saikolojia za wateja katika biashara. Na ndio maana sio nataka niweze kufungua uweze kuelewa kwa undani zaidi kwamba hivi mteja huwa anawaza nini katika biashara au katika biashara ya mtu fulani. Yaani huwa na mawazo gani kabla kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kununua bidhaa fulani. Ni huwa anafanya maamuzi gani pindi anapotafuta uhitaji au anapokuwa na uhitaji wa bidhaa au huduma fulani. Hivi ndio vitu ambavyo ni vya msingi. Na ndio maana kuna wakati mmoja nilisha kusema kwamba unapokuwa ni mfanyabiashara unatakiwa vile vile kuweza kuwa kama mwanabiolojia, kuweza kuelewa baadhi ya viashiria kwa wateja ili uweze kujua vinamaanisha nini na uwahudumie kwa jinsi ulivyoweza kutafsiri vile viashiria kutoka kwa mteja wako. Sasa ni lazima uweze kuwa mwanasaikolojia kuweza kuelewa mawazo ya watu wengine juu ya biashara au juu ya uhitaji wao au juu ya shida walizokuwa nazo kabla kuweza kufanya maamuzi ya kuchukua huduma au bidhaa fulani ambayo wanahitaji katika biashara fulani. Sasa mmoja kati ya kitu ambacho ni cha msingi kuweza kuelewa saikolojia ya mteja kwenye biashara. Sawa, kuna mbona unaweza ukaambiwa nenda kasome vitabu, uweze ukaambiwa tafuta mentorship na vitu kama hivyo. Sawa, ni vitu ambavyo ni muhimu sana sana kuweza kuvipata, hasa katika usomaji wa vitabu, kwa hiyo utafuta mtu ambaye atakushauri katika mambo ya biashara kama hivi tunavyofanya sisi. Lakini kuna siri moja ambayo ni kubwa nataka kuitambua katika siku ya leo, kwamba ukitaka kuweza kuelewa saikolojia ya mteja katika biashara, anza kujiweka mwenyewe mteja katika biashara za watu wengine. Ni kwamba ili uweze kuelewa tabia za watu pindi wanapotaka kuweza kuchukua maamuzi ya kuchukua huduma au bidhaa fulani katika biashara za watu fulani, ni lazima kwanza wewe mwenyewe uweze kujichukua ujiweke katika nafasi ya mteja na uangalie maamuzi yako ambayo huwa unayachukua kwa ajili ya kuweza kuchukua huduma au bidhaa fulani katika biashara za watu wengine. Hicho ni kitu ambacho ni cha msingi. Yaani maamuzi yako ya kuweza kuchukua huduma au bidhaa fulani yanaweza kupa majibu mazuri kuweza kuelewa wengine pia huwa wanawaza nini katika kuchukua huduma au kufanya maamuzi ya kuchukua huduma au bidhaa fulani katika biashara ya mtu fulani. Idadi kubwa ya watu pindi tunapotaka kuweza kuelewa saikolojia za wateja, huwa tunajiondoa katika nafasi ya kujiweka sisi wenyewe kama wateja katika biashara za watu wengine na kuweza kuangalia ni vitu gani ambavyo huwa tunavizingatia sana sana kwenye kufanya maamuzi ya kuchukua bidhaa au huduma fulani kwenye biashara ya mtu fulani. Na ndio maana mwisho wa siku tunakosa mbinu ambazo zitatusaidia sisi kwenye biashara yetu au biashara zetu kuweza kusonga mbele. Unakuta mwisho wa siku mtu anashindwa kuweza kuelewa ni vitu gani ambavyo anapaswa kuweza kuvizingatia ili mwisho wa siku aweze kuongeza mauzo katika biashara yake. Lakini vile vile kuna watu ambao wanafanikiwa katika biashara zao kwa sababu wao wenyewe huwa wanajua katika nafasi ya kuwa mteja katika biashara za watu wengine. Anaangalia ni vitu gani ambavyo mimi huwa navizingatia kufanya maamuzi ya kuweza kuchukua huduma au bidhaa fulani kwa mtu fulani. Anapotambua vile vitu, mwisho wa siku ndipo anajua kwamba hata mimi kwenye biashara yangu napaswa kuweza kufanya nini ili mwisho wa siku mtu anapokuwa na mawazo fulani aweze kuchukua huduma au bidhaa fulani katika biashara yangu. Kwa hiyo ndio maana nataka siku ya leo niweze kuonesha baadhi ya vitu ambavyo utaweza kuvizingatia, haswa maswali ambayo unapaswa kuweza kuyazingatia ili mwisho wa siku uweze kujua nini wateja huwa wanawaza kabla kuweza kufanya maamuzi ya kuchukua bidhaa au huduma fulani katika biashara ya mtu. Na hii ina maana ni maswali ambayo nitaenda kuonesha ni maswali ambayo inabidi ujiulize mwenyewe na uyaandike pembeni, ndipo uangalie kwamba kumbe kuna.
Kwa hiyo maswali haya ambayo naenda kukuuliza katika swali ni maswali ambayo utaweza kujiuliza wewe mwenyewe ili uweze kujua ni vitu gani ambavyo huwa vinakufanya wewe uweze kuchukua maamuzi ya kwenda kuchukua huduma au bidhaa fulani kwa mtu mwenye biashara fulani. Na maswali haya ndiyo ambayo unaweza kuyatumia vile vile kuweza kujua watu wengine huwa wanazingatia vitu gani kufanya maamuzi ya kuweza kuchukua huduma au bidhaa fulani kwenye biashara ya mtu mwingine. Na vile